Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa kweli tunafurahia kwa nasaha kama hizo, lakini pia mbali ya nasiha hizo tunamshukuru wallahi, chuma cha Mkuranga leo amevurugwa, chuma anatisha.
Sallallahu alayhi, sallallahu alayhi.
Nilivyoiona ile miwani yake kwanza sikuelewa elewa, nitaka nimwambie madha tadhau ala ainaik, kumbe alikuwa na mendhar. Habari zake nzito, amependeza, amependeza. Na sisemi ni mshindi sana kwa sababu hii maiki tamu, lakini sikatengenezewa na Sheikh Omari. Sasa Sheikh Omari anasema kwake na kwa Sheikh Othman Michael vifaa kama hivi vinapatikana kwa sababu ya kufurahisha nafsi, kihitaji sinia, turubai, maiki, mabusati kwa ajili ya shughuli zako kama hivi, inshallah utapata. Sambamba na hilo, na Sheikh Omar Muhia mwenyewe katuwakilisha vizuri sana, Allah mbarikie. Na huu ni uradi ambao uradi wetu huu unaendelea kila leo, kwamba tunajua tukikutana Ijumaa tutafurahia, tutakachofurahia, tutafurahia chakula kwa ajili ya matumbo yetu, lakini pia tutafurahia vile vile mioyo yetu kwa kusikia sauti nzuri. Lakini pia tumshukuru Ustadh Jafari, alhamdulillah, na yeye ametuwakilisha vyema. Tutambue hudhur ya wanahabari wote waliokuwepo hapa kwa ajili ya kusukuma Uislamu mbele, na sambamba na yote na mashaikh waliokuwepo na wazee wote na wageni wote, karibuni sana katika busati letu. Na faminna saimun wa minna muftir, kwa ajili ya nisfu Shaaban. Najua kuna baadhi watakuwa wamefunga na kuna wengine watakuwa wapo katika kuftari. Tunashukuru nasaha za Sheikh Haidar Msiru, lakini pia sambamba na yote yale tunaye Sheikh Nasr kutoka Kiwalani, sahibu nahau wa nuhat, lakini pia na maimamu mbalimbali, lakini pia bila kuwasahau wazee wa Juhud Almubaraka, watu wa da'wa na tabligh, lakini pia pamoja na muqimin, wenyeji katika mji wetu huu. Allah sote atupe baraka za mwezi mtukufu wa Rajab na mwezi wa Shaaban, na tuwafikishe kuifunga Ramadhani mwanzo mpaka mwisho. Tunamwomba Allah kwa hisani yake na mapenzi yake, Ramadhani hii tuifunge kwa uwepesi na ilete neema kuliko Ramadhani zote zilizopita katika maisha yetu. Atupe kibali cha kuyaaga kabisa maasi na tuhifadhie Ramadhani hii akatulipe kesho kiyama. Kupitia Ramadhani hii tulokuwa wagonjwa, Mwenyezi Mungu atuponyeshe. Kupitia Ramadhani hii watu ambao wamefukarika, Mwenyezi Mungu atujazie pesa mifukoni mwetu. Kupitia Ramadhani hii tusifarikiane na wenza wetu, ndoa zetu zidumu. Yanapotokea mawimbi, yawe mawimbi ambayo tunaweza kustahamili ndani yake. Ama kwa sababu wakati umekwenda sana, wakati umekwenda japo ni ule ule wa kawaida, kwa hakika zimebakia siku chache kabisa kuielekea mwezi wa Ramadhani. Hakikatan sisi Ramadhani ikija huwa tunafurahi kwa sababu ni shahrul hidayah.
Tunategemea kupitia Ramadhani tutaongoka wengi, lakini ni shahrul Qur'an. Kupitia Ramadhani ni mwezi wa Qur'an. Wengi tumeiacha Qur'an ambayo ni hujjatul laka au alaika. Ahmad Shauki asema li aimanihim nuran, kuliani mwao wana tochi mbili, Qur'an na Sunna, lakini wanatembea kwenye kiza. Mtu ana mataa mawili makubwa lakini haoni mwanga wa Qur'an. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupambe kwa Qur'an, atufufue na Qur'an. Kwa hiyo mwezi huu unakuja, kama mwezi unakuja, tukumbushane vitu muhimu. Cha mwanzo, itikafu. Ili ukae itikafu Ramadhani, lazima isti'dad, maandalizi ya kihela, uweke vizuri budget. Kuanzia sasa watoto watavaa nini, kuanzia sasa tutafuturu nini, ili ukijifunga msikitini vitu hivi visikutoe timing. La pili, Ramadhani mpaka sasa wafanyabiashara washaficha vya kuficha, walangue Ramadhani. Mavazi yashafichwa, usiuze hiyo kanzu mpaka ifike Ramadhani ili iuzwe kwa bei, na tunaolanguliwa ni sisi. Kwa hiyo ni muhimu mabwana, hivi sasa kila mmoja akaandaa bajeti yake pale panapowezekana. Hivi sasa hatuna njaa, tunaweza tukatembea juani tumekula, tupambanie kwa ajili ya Ramadhani. Pale tunaposhindwa tumwachie mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nirudie maneno muhimu. Tuliona since yesterday ilikuwa ni siku ya kusamehewa madhambi. Dunia nzima imesamehewa dhambi. Watu wawili tu hawajasamehewa dhambi, mshirikina na mwenye chuki, husuma, ugomvi na jamaa zake. Kwa hiyo ni fursa kutembelea ndugu, ni fursa basi kujiweka chini tukasuluhishana. As-sulhu khair. Katika mambo yanayosababisha watu kufungua milango ya riziki zile ngumu ngumu, jamani, ni kuwashika ndugu hata kama ni washirikina. Usiwatupe ndugu kwa sababu ya imani yao mbovu. Ndugu hawatupwi. Ukisoma ndani ya Suratul Luqman iko aya inasema, wazee, wazazi wa inja hadaka, ikiwa watakuforce, ikiwa watakulazimisha ufanye mambo, kwa hakika mambo hayo ni ya kumshirikisha Allah, kwa sababu tauhidi ni muhimu na wazazi ni muhimu. Fala tuti'huma, kwa pale usiwasikilize, lakini wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, endelea kuwatendea wema, wasaidie wazee wako wawili. Hasa kipindi kama hichi, ndugu zangu, tuwakumbukeni waliotangulia mbele ya haki. Kila mmoja awasomee dua wazazi wake. Qissatu walidain qissatun taktubuha ant wa tarwiha auladak. Maisha unaoishi na wazazi wako wawili, hii ni simulizi wallahi, unaiandika kwa mikono yako mwenyewe, alafu watakaosoma kitabu hicho watoto wako. Hivi sasa wewe kama jeuli jeuli, mfedhuli kwa wazazi wako, hata watoto wako hawatakuheshimu kabisa. Lakini mabwana, tutubie jamani, madhambi ya uzinifu tunayo mengi. Balil insanu ala nafsihi basira. Ikiwa Viongozi wanazini, sijui maamuma atakuwaje. Watu wanasali khamsu salawati, wallahi zinaa bado. Zinaa ni fedheha. Taarifu ya zinaa maana yake dhiq. Ukizini una dhiki maisha, ukizini una dhiki umri, na ukizini japo mara moja, Allah anakuondoshea haya usoni mwako. Mzinifu haoni. Mzinifu jambo la mwanzo huwa haoni, hata akiangalia haoni mtu mkubwa wala mtu mdogo. Lakini mzinifu hana aibu, anaweza akamtongoza mtu hata kama mama yake. Bi mkubwa anasemaje? Unaonaje? We mtoto, mtoto wa mwenzio, mkubwa mwenzio bwana. Mzinifu. Lakini pia Mtume anasema hivi sallallahu alaihi wasallam, anayezini hapo hapo Mwenyezi Mungu anamvua imani yote kama anavyovua kanzu mwilini mwake. Ndio maana ukizini leo, kesho utatafuta dhambi mpya ambayo hujafanya uzini. Na zinaa ni sumaku, kila siku yanaongezeka madhambi. Na ubaya wa zinaa inaleta khianatul lisan, mwisho wa yote siku ya kufa ulimi unakukataa. E bwana, sema la ilaha illallah. Oh, e bwana, huijui, naijua. Sema kiwewe kile. Zinaa hiyo masturbation yenyewe shabihu lizina, yenyewe masturbation ina hasara 70. Vipi zinaa sasa? Na wanaozini mara nyingi wanakufa. Kwa sisi madokta wa tiba za mitishamba, kuna baadhi ya watu akimzini mtu mwenye majini mahaba, wale majini wanamuua, wale majini wanamuua. Na wanaozini wanakutana na mambo mengi. Nimepata taarifa Singida huko, maskini yuko bibi wa watu, yuko mdada wa watu haolewi, kwa sababu ukimuoa, ukimtafuta faraghani, kule chini kwake kuna chatu, kuna nyoka kule, jini lile limemvaa. Kila mwanaume anayemwingilia anang'atwa, anakufa. Umefahamu vizuri eh? Siku hizi kuna maradhi yanaitwa visunzua, hatari kweli kweli, unakutana navyo kule. Lakini kuna baadhi ya wanawake wamefanyiwa ushirikina, ukimgusa umepoteza nguvu za kiume. Vivuli vya nuksi vya majini vinakupata kule kule. Hata kama ni kazi za kidunia, sio kazi za kidini, umeajiriwa pahala, ukiendekeza foniketi uchafu, ile kazi inaingia nuksi. Utamkuta dereva kapata skeni ya mpya, mwisho ananyang'anywa, anapewa mtu mwingine, kwa sababu alipopata kaanza kufikiria totals. Kwa hiyo mabwana, zinaa inaturudisha nyuma sana. Tuikemee pepo hili hasa ndani ya Shaabani, na sisi wenyewe kwa wenyewe tupatane, tutakane radhi, tusameheane, tuombe toba, tumuombe Mwenyezi Mungu atuingize katika mwezi wenye rehma kama huu. Sasa isiwe toba ya maneno peke yake, na kila kinachosababisha kupata msamaha tukifanye, kama kutoa sadakati kwa wingi, tuwasaidie wajane, tuwasaidie mayatima, tusaidie familia zetu, vitu viwe vya sura ya namna kama hii. Mwisho wa yote, katika kuzipata baraka za Ramadhani, kila mmoja kwa nafasi yake akatafute maji kwenye beseni, atawadhe yale maji, kisha ayaoge, asafishe mwili wake kutokamana na hasadi. Hasadi ni kifungo, hasadi inarudisha nyuma sana. Mambo yanakuwa afadhali ya jana, kumbe una mihasadi. Na kinga ya hasad ni kama ifuatavyo. Kinga ya mwanzo, tuwe na tabia asubuhi na jioni kusoma qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas mara tatu tatu, tujipanguse mwili mzima tara. La pili, Kinga ya hasad, mambo yetu tusimwambie kila mtu yakiwa mazuri. Nuksi ya mipango kutajataja. Umenunua tu kamera juzi, basi kila mmoja ndo matangazo. Unaijua hii Canon hii siku mbili tatu imedondoka, imevunjika. Hasadi zipo. Umempata mchumba mzuri, basi hatupumui, nitaoa mimi. Siku mbili tatu unaambiwa kishaolewa, hasadi. Kwa hiyo neema tuzihifadhi. Umepata kazi nzuri, basi sio mtaa mzima, kila pahala mnaijua kazi yangu mimi, mnaijua kazi yangu. Mwisho kabisa umepigwa chini. Hasadi. Na jingine, ukivamia miji ya watu, jifunze dua za kuingia kwenye mji. Kila mji una mambo yake. Na jingine, ukimwona mtu kaja nyumbani kwako alafu anaonekana kama hasidi, kila sana anaangalia angalia, hii nyumba yako hatari mazee bwana. Maanake kuna watu maskini wa maneno mazuri. Maneno mabaya ni mabaya kweli. Nabii Yakubu alilaumiwa pale, la yahzunani katika kiraa sio, au la yahzununi an tadhhabu bihi, tanisikitisha mkienda na huyu mtoto, wa akhafu an yakalahu dhi'b, alafu mara tahamaka kaliwa na mbwa mwitu. Sasa babangu Yakubu, kwa nini usingesema kitu chengine? Haya maneno ya kusindikiza maneno, hasa mtu akiwa na amali hatakiwi kuweka maneno mabaya mbele, yanatokea. Sio gari inaenda mbio sema shekhe ndo makona ya Mombo, tukipinduka huko chini habari yake nzito. Usiseme hivyo. Unaona watoto walivyokuja jioni kwa baba yao, waliambia tulienda na huyu mtoto katika michezo yetu, watarakna Yusufa inda mata'ina, vile vile ulivyosema, faakalahu dhi'b, sikaliwa na mbwa mwitu, si alisema. Sasa siku moja namkaribisha mtu nyumbani kwangu, na yeye ni dai. Alivyokaribia, karibu shekh, karibu shekh, akatokea mtoto wangu mdogo, ha! Huyu wako huyu, na ilikuwa Ramadhani na dua za Ramadhani zinajibiwa, wako huyu? Ngambia ndio. Mwingine yule, na hichi chako na haka. Basi nasubiria aseme mashallah. Unajua alisema shehe, viangalie vinakufaga hivi hivi. Wallahi alisema hivyo, vikifikaga umri huu vinakufa. Mimi nishazika kama vitano, yaani umri huu ndo wakufa watoto. Kamtazama moyoni nikasema, we uniwezi, we uniwezi. Ya man la lahu wirdun fa innahu kirdun, asokuwa na zana yeye ngedere. Sasa ukimwona mtu kaingia ndani akabwabwaja maneno mabovu pale alipokaa, pakague hasadi pale. Huyu kashaacha hasadi ndani. Unaikagua vipi? Peleke chakula, asiondoke vile bila kula. Kaka nawa kidogo, nawa bismillah, ananawa mikono, yale maji yalionawa usiamwage, yafiche. Akiondoka zake, kila alichokihusudu na kukitizama kimwagie yale maji. Kwanza pale alipokaa pale, safisha na yale maji yale. Ikiwezekana nyumba nzima yale maji alionawa mikono ogeni nyote. Wanawachuoni wanasema umeivunja hasadi. Mfano watu wote walioingia hapa, kila mtu ana macho yake, na mtu kuwa na macho mabaya si kwamba kajitakia, ni maumbile. Wa min ajli dhalika khuliqna, hayo ndio maumbile yetu, khulqia, tulivyoumbwa. Ina maana kuna mtu tu macho yake ni makali, akiitizama ile miwani ya chuma cha mkuranga inakatika pale pale, inavunjika pale pale. Sasa kupitia jambo hili unakuta kwa mfano watu wa leo walioingia hapa, yale maji watakayonawishwa mikono, wewe ukayachukua yale maji kwa ajili ya kwenda kuyaoga, utaona machafu, lakini umepata tiba moja hatari sana. Katika mikono ya watu kuna tiba, tibika. La mwisho, Hujapata maji ya watu, oga ya kwako mwenyewe, tawadha maji yako mwenyewe, halafu kaoge mwenyewe. Itakusaidia sana sana tena sana. Kwa hiyo leo tunataka kusema Ramadhani hii tunataka tumuombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu dua zinakubalika, atufungulie mambo yetu, na tunataka mengi mazuri, lakini jitahidi. Wenyewe wanasema piga ua garagaza. Mungu wetu ni wa kweli na sisi tuna Mungu mabwana. Mambo matatu mlilie Allah akupe, kwa sababu haya mambo matatu ni haki ya kila Muislamu. Mambo matatu upewe: upewe kipando, upewe nyumba, upewe na familia. Hivi vitu ndo vinavyotutesa sisi. Vitu hivi vinatuumiza sana. Kipando, nyumba, lakini na familia. Ukishapewa vitu vitatu hivi, ukaombe dua nyingine, vitu vitatu Mungu akupe. Kuna mambo matatu mnataka kumjua maskini ni nani? Mtu ambaye hivi vitu vitatu hana, fahuwa miskinun wahid. Vitu vitatu ikiwa humiliki, ikiwa vinakupa tabu, basi we ni maskini. Muombe Mungu akutoe katika unyonge huo. Kitu cha mwanzo, hakikisha tumbo lisikusumbue. Haya mambo ya kula biriani, ya kula sijui kitu gani, hizi ni mbwembwe tu, lakini uwe na uhakika, kihakika tumbo langu chakula cha asubuhi, cha mchana, cha jioni sikosi, na muogo wangu naupata sehemu hii. Hakikisha isikusumbue. Mabwana, njaa inauma vibaya. Njaa, oh. Kwanza njaa ufikiri inauma tumboni, ikizidi tumboni inakuja kichwani. Kila mwenye njaa na hasira hatari. Njaa inaweza ikakutoa kwenye reli. Umetoka asubuhi, umewaacha hivi hivi, umeenda umepiga akieleweki. Jioni unarudi umechoka, upo ndani ya daladala, unafikiria naenda kumkopa saa nani saa hizi, saa 4 ya usiku. Mbele yako unamwona mtu amesimama anatoa shilingi 2000 kumpa konda, katoa na 10,000 imedondoka chini pale. Kuna vitu viwili vinakujia, kuna akili na kuna nafsi. Nafsi inakuambia riziki mantasha hiyo, weka mguu shekhe. Yaani faster faster unakuta pa umebana pale. Akili inakuambia utaaibika humu, hii si halali yako hii. Ndio unaambia bwana njoo ukae, ukwambia tuendelee tu, kwa sababu kuna kitu umebana hapa. Basi njaa inakusababisha uibe, na kuiba ni mbaya, lakini njaa inafungua mlango wa sawali. Unaomba na ndevu zako uishi kwenye mageti ya Wahindi, unafukuzwa kule, lakini umeganda pale pale, unaomba. Kwa hiyo njaa ni adui. Ikiwa tumbo linakusumbua ndugu yetu, wewe bado ni maskini, tafuta njia mbalimbali za kukimbia huo umaskini. Inshallah kwa baraka ya miezi Mungu atuepushie umaskini huo. Kitu cha pili ambacho kama huna we ni maskini, pakulala pasikusumbue. Hakikisha pakuweka ubavu pasikusumbue. Haya mambo ya kulala sebleni, wa mwanzo kuamka asubuhi, wa mwisho kulala. Unalala kwa sebule ya mtu, mbe subiri kidogo, wageni bado hawajaondoka. Kwa wageni washaenda kulala wote, unakuja sebuleni unaegesha. Alfajiri na mapema unaamka, wasikukute pale. Hii ni shida, kulala kwenye mageto ya watu. Vaa kanzu nzuri, lakini unalala magetoni. Ha? Sheikh Omar Bakari ana studio yake, mwenzio anaweka kamera zake kule, anaeditia, akishafunga wewe ndo pa kulala. Tumefahamiana vizuri.
Mimi sijui chochote, nasema sema tu, si mnajua. Tumeelewana? Wallahi sijui chochote, napita pita tu, lakini huyu darasa huyu maneno yake tukiyapigia mstari habari zake nzito. Sasa pakulala pasikusumbue. Ukiona pakulala panakusumbua, basi wewe ni maskini. Jambo la mwisho, matamanio yasikusumbue. Matamanio ni kitu kibaya, utaaibika wewe, yasikusumbue. Ukiona kila saa asubuhi unajikamata na uelewi uende wapi, wewe bwana maskini. Wewe bwana maskini. Hivi vitu vitatu hivi tumombe Mungu atupe vitu hivi. La mwisho kabisa, la mwisho bila kutilia taaliki, hili la mwisho kabisa. Insha Allahu khair, mwezi wa Ramadhani busatu letu litaendelea kama kawaida. Kitakachofeli ni ile tu kwamba hakutokuwa na chakula mchana, isipokuwa kwa sababu Sheikh Omar katuwekea maiki kama hizi, darsa zitakuwa nyingi sana. Usishangae inshallah zikaanza asubuhi pengine mpaka jioni, ila zile nyakati za misikitini. Kwa hiyo watu watoe darsa kwa wingi, na kwa sababu ni mwezi wa kutakiana kheri, kila atakayerusha darsa kama zile atapata thawabu mara mbili. Kila darsa moja atapata thawabu za dunia na thawabu za akhera bila kukosa. Lakini pia na mtu atakayetoa darsa lazima naye afikiriwe ili kutiana nguvu. Ni mwezi wa kheri huu, ni mwezi wa baraka sana. Lakini pia kwa sababu ni mwezi unahitaji bajeti, wewe na mimi na yule tuwafikirie baadhi ya wenzetu. Sheikh Haidar hapo alipo amekaa na saibu yake, ustadhi nani vile? Ustadhi Shaban. Ustadhi Shaban hana neema ya miguu, ni mlemavu, kamera zimuone, lakini pia na sisi tumuone. Lakini pia hapo hapo yuko na Sheikh Haidar. Sheikh Haidar yupo na sisi hisia, fikra, sauti, lakini Sheikh Haidar wallahi hatuoni. Inaumiza sana, ni kadari za Allah. Shekhe wa mwanzo Ustadh Shaban, tukimaliza wote hapa, hata kama tunasema twendeni tukanawe mikono pale, basi yeye atatembea na mikono ile mikono akanawe, afu anaichafua tena anatembelea. Ujanja hana, kadari ya Allah. Sheikh Haidar, yani sisi tunamjua kuliko yeye anavyojijua. Hajui hata sura yake ikoje Sheikh Haidar. Zile ndevu zake rangi yake hajui. Hapo amevaa kanzu nyeupe, lakini ukimuuliza nyeupe ikoje hafahamu. Lakini sisi tunamfahamu. Ukiona tu kwenye video bila hata kusikia sauti za yule pale Sheikh Haidar. Kwa hiyo pia vile vile tunawaziana mambo ya budget. Kwa hiyo kila mmoja hapa akili yake ina search, sijui nitaingilia wapi. Na wakati wewe una macho una miguu, asokuwa na miguu wala macho ataenda kuanzia wapi? Na ni kawaida ukimfikiria mwingine Allah anaanza kukupa wewe kabla ya yeye. Kwa hiyo pia tuwatamanie mambo ya kheri, tuwatamanie sana mambo ya kheri. Nami kwa nafasi yangu namuomba Mungu hasa, narudia tena, kwa nafasi yangu namuomba Mungu anipe cha kunipa ili niwaneemeshe watu wa karibu. Watu wa karibu ndio sisi wote kwa ujumla, watu wa karibu. Na huwa sina tabia ya kuomba kabisa, isipokuwa akitokea mtu nje kama kawaida yao, na hata hapa washakuja kuwakumbuka ndugu zao Ramadhani, Basi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama watu watatufanyia takrima safari hii, basi wafanye takrima ya hayo mambo matatu niliyoyasema. Walete amana za kumwezesha mtu kuoa, walete amana za kumwezesha mtu kumiliki nyumba, walete amana za kumwezesha mtu kupata usafiri. Na wallahi Allah atawalipa. Tunao wanawachuoni ambao itakiwa waenziwe kama Sheikh Abdurrahman Silim, mwanachuoni mkubwa sana sana. Kwa mahitaji ya elimu amejaa, lakini nina imani mahitaji ya dunia japo hana haja nayo hayakamilikagi. Sasa kwa maana hiyo, ukimfikiria shekhe kama huyu, umeokoa elimu, haukosi, haukosi kabisa, haukosi. Lakini pia kuna watu watakiwa wapewe zaka, mujahiduna fi sabilillah. Katika watu wanapaswa kupata zaka, watu wanaohangaikia dini ya Allah. Ukitizama sura za mujahidina hapa, sijui kama kuna mkoa au nchi hawazijui kwenda kuifikiria dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa upande wangu, kile ambacho nitakuwa nacho nitagawana na watu, na kile ambacho wapenzi wangu watanipa nitagawana na watu, na kama waja wa Allah wataleta sadakati zao, basi inshallah Ramadhani hii tutapeana. Lakini pia kama Mungu hakuwapa taufiki, Mwenyezi Mungu ana milango mingi, pengine mwenyewe atakatoe moja kwa moja bila kupitia watu hawa ambao tumewataja. Na sisi daiman wa abada tunamtegemea yeye Allah. Alal aqal insha Allah, kila tukikutana Ijumaa yetu hatutokosa futari ya kurudi nayo, na kila Ijumaa tukikutana Ramadhani inshallah, kama kuna jumbe tutakuwa tunazikuta, kama kuna jumbe tutakuwa tunazikuta. Na mimi kwa macho yangu madhaifu naona kheri zishaanza kuwa, naona kheri zishaanza kuwa, tena kheri za hali ya juu sana. Nikifunga maneno ambayo hayachukizi, yanapenda kusikilizwa, nataka kusema hivi pia vile vile makameramani hawa, makameramani hawa Mungu awahifadhi, lakini makameramani kazi yao ni kuumwa na roho kila siku, kwa sababu mwenzio akipitisha chakula kinanukia afu wewe uli, hatari. Yaani ukiona kuna musabaqat alqur'aniya, mtu kashinda bodaboda, mtu kashinda nyumba, mara nyingine hana hata nauli ya kulirusha hilo tangazo. Kwa hivyo vyote vinapita hewani hewani, hawana chochote. Yaani kameramani akija kutunzwa siku hii ametunzwa, basi anadakishwa laki, ananunuliwa kompyuta, na kompyuta yenyewe ananunuliwa baada ya miaka 5 ndo anakumbukwa tena. Sasa hawa makameramani hawa, mimi naweza nikasema kazi yao ni kubwa kuliko hata wanaosema, kwa sababu makameramani kima cha chini huwa hawalali mpaka usiku kurusha video kama hizi, na watu wanafurahia kazi kama hizo. Kwa hiyo mara zote tunasema kuhusiana na watu wa media hawakumbukwi, lakini hawa wangerusha vile vikatuni katuni, wangerusha vile vikatuni katuni, wangekuwa wanapata viwazi wengi, wangeweza kurusha upuuzi upuuzi. Lakini media zao wapi bwana? Zinarusha dini, zinarusha matukio kila kukicha. Na kuna baadhi ya kamera hapa zina zaidi ya miaka 20 online zao. Mtu kajifungulia mwenyewe online, mtu kajinunulia. Ukiona, si unaona hii nini? Mikamera kamera mpaka inatisha. Hakuna mfadhili, yani mtu ndo ananunua mwenyewe. Anajidhiki dhiki, mara kaenda kununua, mara betri imeungua, mara kaenda kununua. Sasa bahati nzuri kwa Dar es Salaam, waandishi au warusha habari za Kiislamu wanajulikana. Nani asomjua Sheikh Omar Bakari Almas? Online yake kongwe. Usipomuona Kishki kule, utamuona Osman Maalim, utamuona Mohamed Idi, utamuona Osman Michael, utamuona sijui Mziwanda, utamuona Walidi, utamuona nani. Umeona kitu kama hicho? Au muoni Diamond wala nani kule.
Online. Sasa wanaomiliki online hii, anayemiliki online ya Omar Bakari Almas, yeye mwenyewe ni mzee, mtu mzima kweli kweli, na hata ana matatizo ya miguu, lakini popote pale anapambana, anarusha hutuba kweli kweli za mashehe. Kamera yake ikifa, yeye mwenyewe anapambana mwenyewe, anainunua. Kwa hiyo siku akishindwa hawa ndo tumeshindwa. Kwa hiyo vile vile mi zamani nilitiania, lakini bado nia yangu inaendelea. Naona haya linoa langu limechoka, naona haya maana ni kamongo. Lakini zamani nilisema, japo sio ahadi, nilitiania kwamba basi angalau wawe na kigari chao. Nikasema siku moja takuja kuwapa gari Mungu akinipa. Ile nia yangu inaendelea, ingekuwa ahadi mtihani. Tena nilikuwa nafikiria labda Alphard, sasa hivi wakipata kama Costa, burudani kweli wallahi. Wakienda huku wakirudi huku. Umeona mambo hayo? Kwa hiyo mnaweza mkaleta gari kutoka Uingereza huko, wale makameramani wako hawa, na gari nzima itakuwa na logo za kamera zao. Itakuwa mbele kule Mtoro Online, huko nyuma Adelink Online, Swaimu Online, na online nyingine kongwe sana Adelink. Adelink ifuatilieni sana mabwana. Hii online ya Adelink ina kiti chao mbinguni, wenyewe wanasemaga hivi. Adelink siku ya mwanzo inakuja kuni rekodi, sina hata shilingi. Lakini pia kuna online moja, hata ifanye maajabu gani, hii online bado hii itakuwa ni mtoto wa nyumbani, inaitwa Masjidi Mtoro Online. Hii Masjidi Mtoro Online imefanya kazi kubwa sana. Binafsi siitoi shukurani, online nyingi zimenyanyua, lakini ukweli Mtoro ndo chanzo kikubwa sana, na Mtoro imezaa Qiblatain Online TV, Mtoro imezaa Osman Michael Online TV. Umeona eh? Mtoro inafanya kazi kubwa sana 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 kabisa. Umeona vitu hivi? Kwa hiyo Mtoro nayo ifikiriwe kwa jicho la rehma. Lakini kuna Darasa Online TV, lakini pia kuna Makiri Online TV, lakini kuna online ya siku nyingi sana inaitwa Akasha Online TV. Hii Akasha hii habari zake nzito, yenyewe ipo Kenya, lakini kila kukicha matukio ya TZ lazima iarushe, lazima iarushe. Kwa hiyo hizi online habari zake nzito. Lakini Saimugwao Jusa Online TV kuna ZVP, kuna ZVP. Hii ZVP hii nafikiri itaenda pepo ya Firdausi kabisa. Inafanya juhudi ya hali ya juu sana. Ni online haina kinyongo, hata uipige kilungu itakusapoti tu. Habari zake nzito, pamoja na Alkhairi, lakini na online nyingine inaitwa Riyadh Online TV. Riyadh Online TV, lakini pia na Babdeo Online TV. Hii Babdeo habari zake nzito, inapambana, inapambana hiyo nayo. Sasa Waislamu wenzangu mliokuwa nje huko, Waislamu wenzangu mliokuwa nje, kuna masjidi Songea pia ya msikiti kabisa, Songea Online TV. Sawa jamanini eh? Ehe. Sasa Waislamu mliokuwa nje huko, online hizi nilizozitaja zifikiriwe, yani hata upati tabu ya kuzitafuta. Ukiingia kwenye online, angalia pale, utaona tu namba zao, wapigie, alafu muulize, bwana nini bwana, wewe ndo fulani ndo mmiliki?
Hata usiongee naye maneno mengi, mwambie tu kuna kamilioni katatu na karusha huko, sawa eh? Ila umwambie kabisa kama ni zake peke yake mpe yeye, sawa eh? Kama si zake peke yake ni za kugawana, zipitishe kwa Osman Maiko kwanza, au zipitishe kwa Sheikh Saimu Gwao, au zipitishe kwa Omar Bakali. Yoyote unaweza ukampitishia, lakini hawa ni wazee, na kwa wazee wana hekima, na kwa ikhlasi yao wanaweza wakasusa wasichukue hata shilingi wakawaachia wengine kwa uchamungu waliokuwa nao. Kwa hizi online hizi, kwa maneno haya niliyoyasema, angalau nipate hata comment za kusapotiwa kwamba shekhe, leo umezipromo hizi online, mi kingepatikana kijigari tu hivi au hata milioni 20 hivi kwa ajili ya waandishi. Ni ndogo kwa vifaa vyao, lakini watapiga hatua hatari. Baada ya hapo ni kusema chakulan, lakini Fatiha ya Sheikh Abdurrahman pengine ana neno. Mzigo wa Majusu mwambie akupe taaliki yako, hamna basua yako.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي بقبول تيسير والعسير وإلى حضارة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم.
Sawa sawa, shika fungua fungua basi, au kuko wazi? Kuko wazi.
الفاتحة.
Amen. Bismillahir rahmanir Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
صراط الذين أنعمت عليهم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من أهل لا إله إلا الله وحققنا بحقائقها وعرفنا طرائقها يا أرحم الراحمين.
Amin.
اللهم اجعلنا من أهل لا إله إلا الله وحققنا بحقائقها وعرفنا طرائقها يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من أهل لا إله إلا الله وحققنا بحقائقها وعرفنا طرائقها يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.